Jamani wapendwa, mimi mambo vipi? Habari za asubuhi, mmeshindaje? Mmelalaje? Mmeamkaje? Jamani wakubwa shikamoni, wadogo mambo vipi? Jamani, kabla sijaendelea na video yetu ambayo niliwaahidi wapendwa wangu, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake za ajabu anazotutendea. E Mungu mwenye heri, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, ninakuja mbele yako mimi mwenye dhambi na kushukuru kwa wema wako ajabu. Ninasema asante Baba kwa pumzi ya kila mwanamke ambaye anaangalia video hii. Upewe sifa Mungu mwenye heri. E Baba wa milele, Mungu mwenyezi, Baba, ninakukabidhi nchi yangu Tanzania kwa jina lako takatifu. Hasa katika kipindi hiki cha magonjwa Baba, ninaomba kwa ikumbatie Tanzania kwa nguvu ya ajabu. Baba, ninawaleta wafanyakazi wote wa serikalini, ninawaleta watumishi wako wote Baba, hata wa makanisa wanaokutumainia wewe Baba. Ninaomba wakumbatie na kuwapisha kwa janga hili. Roho Mtakatifu, wewe ni moto wa ajabu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukakumbatie na ukamwage moto wako kila sehemu ambayo wagonjwa wamelala. Ninasema asante Mungu mwenye heri, kwa sababu wewe ndio unayetoa na kuchukua Baba. Mama Maria, wewe ni kimbilio letu. Wewe ndio unayeongoza nchi yetu kwa nguvu ya Mungu Mwenyezi. Ninasema asante Baba, kwa sababu hakuna linaloshindikana mbele yako. Roho Mtakatifu, kaongee badala yangu, kawafanye wanawake wenzangu wakafaidike hata kile kidogo tu ambacho ninawapatia. Nikiomba na kushukuru katika jina lako Baba. Amen. Wanawake mpo? Haya, mie mrembo wenu tena nimekuja leo tena ni nini? Tuongelee mambo yale mengine, mambo ya bag. Eti mwanamke bag. Una begi wewe? Una begi wewe? Kama unalo begi, unaweka nini ndani ya begi? Mimi nakwambia nachoweka ndani ya begi langu, na nakuonyesheni mimi naweka nini kama mwanamke mkakamavu. Watu wengine wanajua kwamba begi lazima liwe la pesa nyingi. Begi lazima liwe la pesa kubwa au liwe la hivi. Begi ni begi, lakini swali linakuja, unaweka nini ndani ya hilo begi? Liwe begi la shilingi 10, liwe begi la shilingi 1, liwe begi la 1000. Ila kwako mama, umeligharamia kwa pesa yako eti. Hiyo pesa tununuliwa ni ya kwako. Umenipata mama? Sasa tuendelee na mambo yetu. Unaweka nini ndani ya begi lako? Au unachukua tu begi kwa sababu kila mtu akuone anabeba begi. Oh, kabeba begi, begi lake zuri, kabeba begi. Lakini hujui unaweka nini mama ndani. Ngoja nikwambie mimi naweka nini. Mimi sijui unaweka nini wewe, mimi sijui unaweka nini ndani ya begi lako, lakini mimi nakwambia naweka nini ndani ya begi langu mimi. Kwa hiyo, na kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa hawaelewi. Kuna watu wengine wanafikiria kwamba nawaambieni nyinyi muweke nini ndani ya begi lenu. Mimi nawaonyesheni nini naweka mimi katika begi langu. Mpo? Kwa hiyo sio nisemaje? Usifafanue vibaya sentensi yangu kwamba nawafundisheni nyie mweke nini ndani ya begi zenu. Ni sawa tu unachoweka mwenyewe katika begi lako, hilo ni begi la kwako. Hiyo ni mali yako wewe. Wewe unaweka katika begi lako kile unachokitaka wewe. Kwa hiyo mtu mwingine asikusemee uweke nini. Basi tuendelee mama. Katika video yangu ya kwanza ukiangalia hapo chini niliwaonyesheni kwamba ninaweka nini katika begi langu, lakini ile begi niliokuwa nalo ilikuwa na ile begi kubwa. Lakini saa hizi nina begi dogo kidogo. Na ndio maana leo naenda kuonyesheni naweka nini ndani ya nini? Ndani ya begi langu. Begi langu ni dogo lakini linachukua mambo yote. Unaweza kumweka elephant ndani, anapata. Anakaa kabisa. Sijui kuna nini kila kitu ndani, lakini nitakwenda kuangalia ni kitu gani naweka. Naenda kuonyesheni kile ambacho kipo ndani hapo. Kile ambacho mimi nakiweka. Haya, kitu cha kwanza ambacho nakiweka katika begi langu ni Biblia yangu. Bila hii siendi kokote. Ninaweza nikasahau kuweka katika begi langu, lakini lazima ikae kwa gari yangu. Kwenye gari yangu iko, unaiona. Mpaka unaiona mpaka imechakaa kwa sababu inatumika kila siku. Kuna wengine wanaweka Qur'an, kuna wengine wanaweka sijui nini, lakini na mimi naweka nini? Biblia yangu. Haikosi ndani yake. Upo.
Kitu kingine ambacho naweka, nakumbuka niliwaambieni kuhusiana na hichi kitu. Mnakumbuka? Lakini wanawake wenzangu wenye mnaonifuatilia, niliwaambia kwamba mwanamke acha uvivu. Uvivu ni umaskini. Sasa kitu kama hichi, wengine wataanza kusema sasa sisi tutapata wapi? Sisi tutanunua wapi? Huhitaji kununua mama. Kama huna pesa ya kununua ni sawa tu, usinunue. Mama wewe una kanga iliyokuwa ya zamani. Mama wewe una t-shirt iliyokuwa ya zamani. Mama, ikate hiyo t-shirt. Ikate vizuri, tengeneza kati mfuko. Ukitengeneza kati mfuko, umle ndani ndio unakuwa unaweka makeup zako. Ile biashara ya kufanya begi lako lionekane kama vile ulikuwa unasafirisha mchanga kutoka wapi? Sijui mnakuitaje kule. Mtu wa mboga, mimi sijui mnakutaje, au Kariakoo sijui na kupeleka Mwenge. Tuache hiyo tabia. Kwa maana hiyo, shona kaji mfuko kadogo kama haka. Unaweza ukashona hata kakubwa kama wewe una makeup nyingi. Haya, shona hata nini mfuko mkubwa katika nini, katika ile kanga ile ya zamani au katika ile t-shirt ya zamani. Ukishia shona ndani yake mama unaweka nini, makeup yako. Kwa sababu wote tunazijua hizi makeup wakati mwingine zinakuwa zinapoteza kidogo nini zile poda. Sasa zile poda zikiangukia katika begi, awa jamani, ni matatizo. Hiyo begi itakuwa chafu, hiyo begi itakuwa ni kalaa tu. Kwa hiyo mama, mpendwa wangu, kipenzi cha mimi cha roho yangu, shona mama, shona kitu kama hichi ili ufanye nini? Uwe unahifadhi nini? Uwe unahifadhi makeup yako ndani. Hivyo ndio utakuwa unalipenda begi lako, ni litakuwa safi. Kwa sababu unajua begi likichafuka kuliosha ni kazi. Sijui kama unaweza kuliosha, utalitupa tu au utalibeba tena. Kwa maana hiyo jitahidi, kwani vitu vyote vinavyoleta uchafu, poda, penseli za kujilembea, hizo zote hizo zitengenezee vijimfuko. Tena kama wewe unashindwa jinsi ya kukata vimfuko, kama una socks ya zamani ya mume wako ya kwako mwenyewe, ifue vizuri, ikate, tengeneza tena, hiyo inakupa rahisi hata kunini kukata nini, kukata hichi kijimfuko. Haya, hicho ni kitu kingine ambacho kipo nini katika begi langu, kitu cha pili hicho. Kitu kingine cha tatu ambacho, hebu kwanza nitoe kwa sababu begi langu lina begi lingine ndani na ndio maana linaonekana hivyo, nalitoa. Hivi ndio inakupa rahisi. Kitu kingine ambacho kipo katika begi langu ni hiki hapa. Hapa ni maji ya macho, kwa sababu macho yangu wakati mwingine hasa wakati wa baridi yanakuwa yanakauka sana. Yakikauka macho sio vizuri, yanaweza kuleta magonjwa mengine ya ajabu. Kwa hiyo huwa najinyunyizia maji, na haya huwa yakosi katika nini, katika begi langu, kwa sababu mwanamke ukiwepo katika begi lako na kila kitu, huhitaji kuwa na wasiwasi au kusema oh jamani sasa naenda wapi macho yangu ni hapana. Kwa hiyo unakuwa na kila kitu kanini kwa begi lako. Haya, madawa mengine ambayo yapo katika ndani ya begi langu ni dawa hii ndio pia dawa ya kichwa au dawa ya tumbo. Wakati mwingine mtu unakuwa unaanza kuumwa tumbo la siku zako, hujui hata ufanye nini, upo kazini au upo katikati ya soko au upo katika nini mizunguko ya kibiashara, unaanza kuumwa, huna chochote kile, unaanza kupokuwa na hasira, hata mambo hayaendi vizuri. Lakini ukiwa na kitu kama hichi ndani ya begi lako, unachukua kidonge kimoja basi unaendelea na biashara zako. Kwa hiyo dawa ya kichwa mama, dawa ya tumbo mama isikose katika nini, katika begi lako. Kitu kingine ni kitu hiki hapa ambacho mimi nakitumia. Hii hapa ni vijikuge ambavyo ni vya asili kutoka kwenye nini, kwenye majani majani na mizizi huku Ujerumani. Na hii inanisaidia sana. Sisi wote tunajua tukipo katika, kabla tujaingia katika siku zetu, wakati mwingine matumbo yanakuwa makubwa. Yaani gesi inajaa tumboni, Tanzania una ujamzito tena kwa mara ya tano ya sita. Lakini sasa ili gesi itoke, basi huwa anachukua vidude vijitwala vitatu au viwili, nachukua toa, tumbo linaisha lote. Basi ndio hiki huwa hakikosi, inaitwa broccoli. Huwa havikosi hivi vidude. Sijui mnavitaja kwa Kiswahili, mimi usiniulize kwa sababu sijui inahitaji kwa Kiswahili. Haya, kitu kingine ambacho hakikosi hiki hapa. Hii hapa ni flasta. Flasta tu ya kawaida. Mnazijua wote flasta. Kwa hiyo hii haikosi kwa sababu huwezi ukajua, sisi watu wengine wanawake viatu, unatembea na kiatu muda mrefu kirefu kimekukwaruza, unaanza kutoka damu, ni aibu tu mama. Lakini ukipo na flasta mama unaweka kwa juu. Kwa wale ambao hawana flasta, kwa mfano, au hawana uwezo wa kununua plasta. Wewe hebu kata, kama mimi huwa nasema, yaani ubunifu ni kitu cha bure. Wewe kama una vitambaa vyako vya nini vya nyumbani ambavyo visafi, vifue mama. Ukishavifua kata vipande vidogo vidogo vyembamba vingi, vikunje kunje hivi, alafu viweke katika begi lako. Ukijikata, zungusha, funga, umemaliza. Mambo kama hayo ndio yanaenda hivyo. Ukiwa mwanamke mkakamavu, kila kitu kinaendelea. Na tena ukimjua Mungu ndo kabisa. Haya. Mambo ya pua, kutoka pua. Haya, makamasi yanatoka, unaenda wapi? Unaanza kukuta na mikono au unachukua nguo. Ah, wajameni. Haya, haikosi hapa. Wengine ndio wanasema, ah, sasa sisi huku Tanzania tunapata wapi? Au sisi mimi nakaa huku buchi sina pesa ya kununua. Ni sawa tu, kazi kama ile ile niwaambia. Kata vitambaa vitano sita vidogo vidogo vya kutolea makamasi, leso viite leso, unavifua, unavinyosha, unakuwa navyo katika begi. Haya mama, unacho cha kupukutia makamasi. Ile tabia ya kwa t-shirt au nini mama, ya acha hiyo tabia. Kitu kingine ambacho kipo katika begi langu, hii kitu nishaonyesheni, hii ninayo pia kila siku toka miaka na miaka. Hii hapa, unajua mtu ukienda kuosha mikono, ukienda nini chooni, labda uko shopping au uko katika harakati za biashara, lakini unataka kwenda chooni au umeshika uchafu au kitu gani, unaosha mikono. Sasa ukiosha mikono, unaona kwamba hii sehemu ya kucha huwa inakauka sana. Hasa ikikauka inakuwa inaanza kuuma kwa sababu vijingozi fulani huwa vinatokea vile vinakuwa vinauma, vinauma vile, acha. Basi huwa nachukua mimi hii napaka pale pembeni, kwa hiyo inakuwa nini, kucha zangu zinakuwa zinang'ara, zinakuwa zimepewa mafuta kwa sababu ndani kuna mafuta mazuri ya olive oil na kila kitu. Lakini kama wale ambao hawana ni sawa tu. Wewe unaweza ukachukua mafuta ya nazi. Mimi mafuta ya nazi kwangu mimi ni kitu ni namba moja. Mafuta ya nazi ni kiboko ya wote. Mimi naipenda sana mafuta ya nazi. Natumia mafuta ya nazi naona karibu katika mwili huu wote. Natumia mafuta ya nazi kwa ajili ya miguu yangu, natumia mafuta ya nazi sehemu zangu za siri, natumia mafuta ya nazi kwa ajili ya nywele zangu, natumia mafuta ya nazi pia kwa nini? Kwa utunzaji wa kucha. Hili somo nitalileta tena kuhusu utunzaji wa kucha za mikononi. Umesikia mama, nitaleta tena video nyingine ya kuhusiana na hizo ili muelewe ninamaanisha nini ninaposema kwamba ninatumia pia mafuta ya nazi katika kucha nini, katika kucha zangu. Kitu kingine ni cream ya mikono, hii mnaijua wote, wanawake wengi wanayo. Halafu kitu kingine ambacho kikosi katika nini begi langu ni chupi. Na najua anaongea kingine atakuwa anasema huyu naye anataka siku tuchengua. Hapana mama, hakuna kitu kimuhimu kama chupi kwa katika begi yako. Kwa sababu gani? Mama, huwezi ukajua. Kuna wakati mwingine siku zako zinakuwa ziko strong, wakati mwingine siku zako zinakuwa ziko sio strong. Kwa maana hiyo unaweza kujikuta kwamba umechafua chupi yako au umechafua nguo yako, huna nguo nyingine ya ndani ya kubadilisha. Unafanya nini? Nyumbani unaishi Gangalambota au mimi sijui unatoa au Mwenge, mimi sijui. Haya, ukianza kufikiria uanze kuchukua daladala ya kwanza mpaka daladala ile ya 22 hadi ufike nyumbani, basi ni matatizo. Lakini ukiwa na begi lako ndani yake kuna chupi, kuna nguo ya ndani, basi unafanyaje? Unachotaka kutafuta wewe ni choo. Unatafuta choo, unafua ile iliyochafuka, unaiweka vizuri, unaifunga katika bagi, unachukua ile mpya, unaivaa. Mama upo, na ndio maana nakwambia hili begi la siri ya mwanamke mkakamavu. Haya, tuendelee na kitu kingine. Nishaonyesheni katika video iliyopita kuhusiana na hiki kitu. Nilishawaambieni kwamba kama wewe huna pesa ya kununua boksi kama hili ya kutunza nini, ya kutunza laina zako na obi zako, basi shona kitambara. Shona mama kitambara au shonaji mashine kama wewe huna mashine. Kwa sababu unajua wanawake sisi wakorofi. Hivi kuna mtu mwingine ataniambia haya nishone mimi nina mashine. Mama huna mashine, sawa huna mashine, lakini wewe ushasikia sindano. Ushasikia kwamba kuna sindano? Ndio, ushasikia kwamba kuna sindano. Kwa hiyo nunua sindano, acha kujishaua, nunua sindano, shona. Shona kimfuko, shona kimfuko. Kwa mara ya 10. Hivi vijimfuko vimfuko nakwambia mshone, unaweza ukavitumia kwa mara nyingi sana. Labda nishone vimfuko ili niwaonyesheni jinsi vinavyoonekana ndio mjue naongelea kuhusu nini. Hivyo vijimfuko ndani yake ndio unaweka nini? Parts. Unaweka parts zako za siku, za chupi za kawaida, unaweka parts za nini za ukiwa katika siku zako, kila kitu kinakaa humo ndani. Kwa wale ambao hawana parts, kwa wale ambao hawatumii parts, kuna wale ambao wana nini, hawana pesa ya kununua. Nilishawaelekeza katika video ya chini iliyopita. Vitambara tena. Kata vitambara mama vikubwa kiasi hiki, Unakuwa unavifua vizuri, unakisha vifua, unavianika, unavinyosha, mama unavitumia hivyo katika siku zako. Hata mimi hivyo vitambaa nilivitumia tu muda mrefu, nilivitumia sana tu kwa sababu mama yangu ndiye alinifundisha. Sio kila mtu ana pesa ya kununua pads. Ni za gharama sana. Hiyo hela ambayo ya kununua pad watu wengine wananunua chakula. Sio kila mtu ana pesa. Kwa maana hiyo, fanya hivyo tu mama. Fua vitambaa vyako, ni usafi tu. Ni cha muhimu ni kwamba hivi vitambaa uviache vikiwa visafi. Sio wewe unavitumia unavienda unavitupa hivyo hivyo. Unavitumia na huo ni uchafu. Na mwanamke mchafu hana dhiki hapa duniani. Mimi simtaki mwanamke mchafu. Na mwanamke mchafu hapendi kokote. Mwanamke mchafu hata wanaume wanamkimbia. Kwa hiyo mama, hakikisha kwamba unafanya hivyo ninapokuambia, utaona raha ya kuwa mwanamke. Kwa sababu kuwa mwanamke bwana ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu. Mwanamke bwana, sisi wanawake wazuri. Kila mwanamke ni mzuri. Wewe ni mzuri kama ulivyo. Kama wewe hapa umebarikiwa ni sawa tu. Kama wewe ni mfupi ni sawa tu. Kama wewe una chunusi, mimi pia nina chunusi, ni sawa tu. Lakini Mungu ndiye anataka wewe uwe hivyo. Ameridhika na shape yako kama ulivyo. Kwa hiyo usimwache mtu hata mmoja. Usimwache hata mtu mmoja akwambie, ah, huyu naye mwembamba, tuzanie na ugonjwa ni wa kwako wewe, huo ni yeye kapewa na Mungu. Mama, umesikia? Kama wewe ni chikibonge, mwanamke sehemu ya kushikashika ni sawa tu, ni uzuri wa kwako mama. Lakini hebu kwamba nikwambie kitu kimoja. Uonene usiwache uendelee kwa unene, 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 kwa sababu huo ni ugonjwa. Ndio maana watu wanakufa kwa ugonjwa wa kisukari, BP zinapanda, pumu zinakuwa nyingi, magonjwa kila kila, haya yote yanatokea kuanzia kule. Umeona eh? Haya mambo yote ya mazuri mimi nitakuja kuwaleteeni, mtafurahi. Lakini sasa tuishie hapo. Nataka kwamba wewe kama mwanamke mkakamavu, unanisikia? Wewe kama mwanamke mkakamavu, nataka usimame imara. Usilete mwanamke yeyote ili akwambie chochote kile, kwa sababu wewe ni mzuri kama ulivyo. Umenisikia? Wewe ni mzuri kama ni ulivyo. Uwe una shape ya nini? Uwe miguu membamba, miguu minene, huna kucha, una mkono mmoja, huoni, una mguu mmoja, huna miguu yote miwili. Mama, wewe ni mzuri kama ulivyo na ujilingie. Ukiona wewe unapumua, mwambie Mungu, asante Baba wa milele kwa sababu ninapumua. Umeelewa? Kwa hiyo usilete mwanamke yote, usimwache mtu yote akushushe chini, kwa sababu Mungu amekupaisha juu. Mungu amekuumba wewe jinsi ulivyo, na wewe ni mzuri kama ulivyo. Na ulinge tena, ulinge hasa. Tuendelee na topic mama. Kitu kingine kinachokaa ndani ya begi langu ni perfume. Napenda perfume. Lakini nazitumia perfume sana ninapokwenda kazini. Nikiwa nyumbani mama, mimi na mambo yangu ni udi. Mama udi. Ha, niseme nini mimi mama udi? Lakini perfume kazini nini? Perfume. Haya. Kitu kingine lipstick. Hizi lipstick nazipenda sana, hizi lipstick mbili. Huwa nazimix. Nachanganya hii hapa na hii hapa. Rangi zake, moja ndio hii nimeivaa. Umeona? Ina rangi nzuri sana, naipenda sana. Hizi ndio ninazozipenda, nazitumia mno. Haya, kitu kingine ni kijitambaa kama nilivyowaambia, mwanamke usafi. Ukienda chooni umefanya kazi masaa 20, umekaa kazini, umekaa wewe, lazima sisi wanawake huko chini kwende tofauti kidogo. Kwa hiyo kupona vijitu kama hivi vitu, haya basi ndo nini? Unavifanya nini? Unafanya ile kitu ipendeze, ing'ae ng'ae. Dawa ya kikohozi wa jameni, kila kitu kilichopo ndani ya begi yangu. Bikira Maria, maji ya baraka. Haya maji ya baraka sijawahi kuyatupa kwa sababu hichi kijikopo kina miaka mingi sana, toka baba yangu hajafa, yaani alikuwa anakitumia. Kwa hiyo mama yangu alipokuja akaniachia, basi huwa sikitupi. Ninacho kila ninakoenda ninacho, sikitupi hata mara moja. Haya, begi la kwanza limeisha. Kitu gani kingine? Vishaisha wapendwa mimi, kwa sababu humu angalieni kuna nini? Funguo za gari. Ya, hizi funguo za gari, na katika funguo zangu za gari huwa naning'iniza, umeona? Kuna Bikira Maria pia. Hizo ni funguo zangu za gari. Halafu funguo za kazini. Si unajua mambo ya pesa, ile pesa ya humu ndani. Hapa kuna ya pesa, kuna nini humu? Kuna hela. Hebu angalieni nimekitafuta. Angalieni kuna hela ya Tanzania. Oh. Oh my God. Oh, jamani.
Nchi yangu Tanzania. Ilikuwa bado inaishi ndani humo. Kwa hiyo mnajua tena humo zinakaa mambo nini? Kuna kadi za hospitali, kadi za pesa, shopping, kila kitu kinakaa humu ndani, kadi, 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 kadi. Haya, kitu gani kitu kingine? Pencil, pen ya kuandikia. Mimi napenda sana kuandika. Huwa naandika kitu na yaani mimi naona kwamba katika begi lako usikose peni, kwa sababu huwezi ukajua, unaweza ukakutana na rafiki wapya wanaomba namba yako, wengine wananiambia Yesu, sisi sina simu ya mkononi naandika. Najua una simu ya mkononi, lakini mimi bado na mambo ya kistadi ya kishamba mama, naandika na peni ya mkononi, naona ni vizuri sana kuandika. Basi naandika na peni yangu. Halafu kitu kingine ambacho kipo ndani ya begi langu ni hichi kiji notebook. Umeona? Hichi ni kijitabu kina vikaratasi ndani ambako huwa naandika. Kwa mfano najua kwamba leo nikimaliza kazini lazima niende sokoni. Kwa hiyo ninachofanya ninaandika kila kitu ambacho nataka kununua. Kwa sababu kuna wanawake wengine wana tabia ile ya kwenda sokoni hata hajui ananunua nini kwa sababu hajui anapika nini. Kwa maana hiyo atanunua nyanya, vitunguu, cabbage, kila kitu, alafu akifika nyumbani hajui anapika nini. Aha. Basi mimi hiyo nataka, sitaki hiyo tabia kwa sababu nataka pia kunini kusave hela yangu. Kwa hiyo huwa naandika kila kitu ambacho nataka kununua, kitu gani ni kiasi gani, huwa naandika huko. Kwa hiyo nikishaandika asubuhi kabla sijaenda kazini na kitu pia ndani ya begi langu. Baadaye baada ya kazi, nikimaliza kazi naenda sokoni, nachukua, naangalia ni kitu gani nakihitaji, kwa sababu gani nachukua, kwa sababu najua napika nini. Kwa hiyo ukishajua unapika nini, unajua na nini unanunua nini. Kwa hiyo ukifanya hivyo unakuwa umesave hela kununua mambo ya kijinga. Mama upo? Hata mimi nakupenda. Haya. Oh! Begi limeisha. Ah, kuna kitu nimekiona. Oh, senti ya 2. Haya, mama, begi limeisha. Hivyo ndio vitu hivyo. Oh, nina kiu jamani, nisameheni. Napenda chai. Mimi na chai jamani. Chai. Hata nikija kwenu kuwatembeleeni jamani, chai. Napenda chai. Ah, lakini sio chai ya sukari. Mimi sili sukari. Chai ya sukari imeisha kwangu. Mimi nakula tu chai, kunywa chai jamani, napenda chai, kunywa chai. Ah, jamani wanawake wenzangu nawapenda. Tumemaliza topic ya leo, ilikuwa ya haraka, imeisha. Imeisha. Lakini kama wewe unataka kujua mambo mengi yani ambayo nilielezea nini, ukiangalia hapo chini kuna ile video yangu ya zamani ya kwanza nimeelezea pia mambo kibao kuhusiana na nini na begi. Iende ifuatilie. Jamani wanawake wenzangu, kama una maswali, kama unataka niongelee topic ipi, kama una mawazo mazuri nifanye kitu gani, hapa chini kuna email yangu, kuna Instagram jina langu hapa chini, niandikie, mimi nitakujibu, alafu nitaona nafanya nini. Jamani wanawake wenzangu, nawapenda. Nawapenda kutoka moyoni. Jamani, Mungu ni mwenye huruma, ametuweka tuko hapa, tumshukuru kwa nini? Kwa kufunga kipindi chetu. E Mungu mwenye huruma, angalia jinsi ulivyo mwema. Umetukaribisha tena hapa, umetupa tena zawadi ya kuiona siku ya leo. Jina lako lihimidiwe Baba. Ninakuomba kwa jina lako takatifu, kawakumbatia wanawake wenzangu kwa damu yako takatifu. Ninasema asante Baba kwa sababu kila aliyoko hapa Baba ana moyo mzuri. Ninasema asante kwa hilo. Roho Mtakatifu kaende kukomesha uchafu aina yote ule unaoletwa na Ibilisi. Ninasema asante Mungu mwenye heri. Asante kwa kunipenda unconditional. Asante kwa kutupenda sisi wote na kutuweka na kutuumba tumekuwa wanawake kwa sababu tu wazuri wote. Amen. Mwanamke upo? Sasa nitakwenda kuwarushia baadaye au kesho, nitaenda Jumanne au Jumatano sijui, nitaenda kuwarushia topic mpya itakayokuja wiki ijayo. Jamani nawapenda, asanteni sana kwa kunifuata. Hebu waiteni na wengine waje waje waje. Wanawake tukiwa wengi, tukiongea pamoja, tuna nini? Tunatengeneza dunia. Umesikia? Kwa sababu wanawake sisi ni kiboko yao. Jamani nawapendeni sana. Sasa mimi mpendwa wenu, mtoto wa Mungu, mbea wenu. Sasa nikaende kupika mchana huu saizi chakula, watoto wanaita huko, mama chakula, mume acha sasa hivi chakula, mambo ya kuchana. Sinajua anapopika. Tena usisahau kunifuatilia katika Instagram account yangu nyingine, kwa sababu pale huwa natuma mambo ya misosi, misosi ipi ya kwenda kula. Jamani nawapendeni sana. Mungu mwenye rehema awakumbatie, awaletee amani, Roho Mtakatifu akashushe upendo wa ajabu kwenu. Nawapendeni sana. Mwah!